Followers 2,100,000, nikianza ku block watu napunguza numbers, power ya kwenda kunegotiate mimi inapungua.
Tawamaliza wote.
Watu wanataka kuona interaction kwenye page yangu. Ndani ya mwezi mmoja niliposti, nilikuwa na Ommy Dimpoz last time Haji Manara alikuwa ametualika nyumbani kwake. Ommy akachukua simu yangu akawa anajaribu kuangalia watu wanaotembelea page yangu. Kutoka Septemba na Oktoba nilikuwa na watu milioni 30 ambao wamevisit page yangu. Akaniambia hii ndio nguvu sasa ya page yako. Page ina followers milioni 2 lakini na watu waliovisit milioni 30.
Milioni 30.
Akaniambia this is the power ya kunegotiate wewe kwenda.
Ina maana kuna mzunguko mkubwa.
Kwa hiyo sijawahi kutukanana na mtu yani kwenye page yangu. Wewe njoo tu, yani wewe ni mteja wangu. Mimi nachotakiwa kukifanya ni kujaribu kuyageuza hayo matusi kuwa pesa ili ulishe kina mama Kaliua, ulipe ada za watoto na maisha mengine yaendelee.
Sawa. Juzi kupitia FM kwenye kipindi chenu pendwa kabisa, kipindi cha jioni ya leo, tuwapongeze kwanza.
Jioni ya leo tuwapongeze kwanza show kali
Shukrani.
Kipindi kizuri.
jioni ya leo.
Najua unanipongeza lakini najua unakuelekea.
Sawa.
Haya, twende.
Ni kipindi ambacho watu wengi hatukutegemea, Hatukutegemea kumuona Baba Mzungu kuna siku atakuja kuwa katika momentum tofauti, kuwa katika tofauti. Imetokea ni kitu gani hasa kilikuvutia wewe kwenda pale, au ni uongozi na nini?
Tunakuwa kwenye maisha ya kawaida, kwenye kuongeza miaka, tunakuwa kwenye kipato, tunatakiwa kukua pia kwenye career. Mimi na background ya ualimu. Sio kama unajua. Mimi na background ya ualimu. Kwa hiyo maisha yangu ya kwanza kufanya kazi, nilifanya kazi ya ualimu. Na ualimu ni moja kati ya kazi ambazo nazipenda sana kwa sababu zinakupa uwanja mkubwa sana wa kuweza kujifunza vitu. Mimi napenda kujifunza vitu vipya karibu kila siku. So nitoka kwenye ualimu nikaja kufanya kazi kwenye media. Sawa. Nilipokuwa kwenye media nikaenda specifically kwenye sports. Kwa nimefanya kazi FM kwa miaka 7, nilikuwa nafanya sports peke yake. Nikawa nahisi kama kuna uwanja fulani hivi nakosa kujifunza vitu. So nahitaji kupata kitu ambacho kitaniongezea wigo mpana wa kuzungumza na watu na kujifunza mambo mengi kila siku. Kwa hiyo lilipokuja swala la kwenda jioni ya leo, haikuwa swala la kufikiria muda mrefu. Ilikuwa ni swala ambalo nilifanya maamuzi siku hiyo hiyo. Nilifanya maamuzi siku hiyo na nikamwambia sawa, mimi nataka kwenda jioni ya leo kwa sababu naamini nitaenda kujifunza. Kwanza naenda kukutana na watu ambao wamekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Wakati mimi niko kwetu huko Kaliua, Jina Marius alikuwa anasikika, sio?
Tabora.
Mpoki amekuwepo pale kwa miaka mingi sana. Tuna kijana yuko pale Roma, ni mmoja kati ya vijana wa kisasa. Yaani ile ni kama Google. Ukiuliza Saudi Arabia kuna nini size, anaweza akapromosha majibu hapo. Kwa hiyo ukichanganya that combination na kama una readiness ya kutaka kujifunza, utaenda kujifunza tu. So haikuniwia ugumu wowote kwa sababu nilijua ni sehemu nyingine naenda kujifunza.
Sawa. Kupitia kipindi chenu cha jioni ya leo, kuna mambo yalitokea, jambo ambalo liligusa Mpoki kupitia segment yake, na of course nimesahau kidogo
Inaitwa Washa Data.
Washa Data. Kupitia Washa Data Mpoki
Utakiwa uwe unaijua lakini
sawa. Sawa. Mpoki alimzungumzia Hamisa Mobetto na ukawa na question mark kwamba yule mtoto Hamisa Mobetto ambaye anajulikana sana naye ni wa kwake. Kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Tatizo limeanzia kwenye kipindi chenu. This time mambo alikuwa kwanza first of all,
Hapana, na Mpoki alisema producer ndio amempa hiyo kodi, kumpa kodi producer. Kwa hiyo yeah.
Okay, nitataka sasa hapa muwe na muda wa kutosha. Yaani chochote ambacho mnataka kukipata kutoka hapa mkipate, si ndio? Kwanza
Kabisa.
tufanye kazi kama waandishi wa habari. Sawa? Waandishi wa habari na watangazaji. Nasema ili kwa nia njema tu. Moja kati ya
Hata picha kuna mtu fulani amemlenga, plus Hamisa kuja kujibu na kusema hataki mwanae azungumze na vitu kama hivyo. Maana watu wanasema inawezekana ikawa kwa asilimia 100 kabisa Mpoki alimlenga Hamisa baada ya Hamisa kuja kujibu. Ndio maana kaja kuuliza wewe mwana jioni ya leo katika hilo.
Mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri
ndugu zangu, mimi na nyie wote ni waandishi wa habari. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kitu akasema, siku ikifika Wanasheria wakiwa wanaamka asubuhi na kufuatilia vipindi vyetu, watu wengi sana tutafungwa sisi kama waandishi wa habari na watangazaji. Unanielewa? Siku wanasheria wa nchi yetu wakiwa wanaamka asubuhi wanatufuatilia sisi waandishi wa habari na watangazaji, tutafungwa kila siku. Unajua ni kwa sababu gani? Tunafanya wakati mwingine makosa makubwa sana ya kiuandishi wa habari. Ukimtaja mtu kwenye media au brand ya kitu kisheria, unapaswa kukizungumza in a positive way. Ukitaja jina la mtu au brand ya mtu kwenye media na ukazungumza in a negative way, ni defamation. Anakupeleka mahakamani asubuhi kweupe na unafungwa. So kitendo cha sisi tu waandishi wa habari kuizungumza kwa kutaja hayo majina, mnataja moja kwa moja Hamisa, mnataja moja kwa moja Diamond, mnataja moja kwa moja jina la huyu mtoto. Mnajua gharama wa watu walioingia ya kutengeneza hayo majina? Yaani kuyataja ukiassociate na vitu ambavyo ni negative, una tarnish image ya hawa watu, una damage brands ambazo watu wamezitengeneza kwa muda mrefu sana. Ni makosa makubwa. Nimesema tena, mimi na nyie wote ni waandishi wa habari. I stand to be corrected. Ile clip iko kwenye mtandao. Ndio. Sawa. Nitajieni sehemu ambako hao watu mnawataja walitajwa kwenye ile clip. Kwa sababu from there hapo ndio tutatengeneza story kama waandishi wa habari. Mnanielewa?
Okay, shida ni kutajwa jina au shida ni kuwa classified? Kwa sababu pale wameelezewa. Ukiangalia story ambayo imeelezewa pale, reality ni ina base kwenye Hamisa Mobetto, ina base pia na Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz kuhusiana na ule mtoto mpaka walienda mahakamani na pale mtoto pia alielezea.
Kodi iko wazi.
Yeah. Lakini hapo je, wewe unasimama kwamba wametajwa jina au ile classification na story ambayo imeelezewa kwamba hivi imeenda si sahihi au iko vipi?
Ikitokeza hao watu ambao umewataja wewe kwamba ndio wahusika wa hii issue, wakitokea wanaenda mahakamani, na kwa uandishi wako wa habari na utangazaji wako, I have big respect for you. Unaweza ukawa uko tayari kwenda kutoa ushahidi kwamba ile kodi ukifungua wanaotajwa ni hawa watu. Yaani ikitokea, again, mimi naheshimu sana waandishi wa habari na watangazaji wenzangu, tunafanya wote kazi moja, sawa? Wewe unaniambia ile ni kodi ambayo iko wazi, wanaozungumzwa ni hawa ambao umewataja. Well and good. Na kuuliza tu kama mwandishi wa habari mwenzangu, kama mtangazaji mwenzangu, ikitokeza hao watu uliowafungua wewe kwenye kodi wanaenda mahakamani, wewe kama mwandishi wa habari mwenzangu mbobezi, utakuwa uko tayari kwenda kutoa ushahidi mahakamani?
Sawa.
Basi mimi nakutakia kila la heri. Sisi kipindi kinaendelea, sawa, Washa Data inaendelea na litakuwa linaangushwa dude
Sawa, baba mzungu.
Sawa.
zito pale karibu kila wiki.
Take yako ni ipi sasa baada ya haya kutokea? Sawa, hakutajwa mtu, Mpoki amezungumza, Hamisa kupitia Instagram ameandika, of course umeona mtandaoni, unatumia mtandao.
Waandishi pia.
Take yako ni ipi katika hili?
Again, mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Kuna makosa tunayafanya kama wanadamu wengine wanavyofanya makosa. Kwa nafasi tuliyokuwa nayo, tusiwe watu wa kutaka kuchochea vitu ambavyo we have uncertainties. We are not sure. Mwandishi wa habari bora ni yule ambaye hataki ku break news, anataka kutoa taarifa ya uhakika. Kwa hiyo mimi na nyie wote kama waandishi wa habari na watangazaji, let's take our time. Unajua tuko kwenye time ambayo watu wengi sana wanatudharau, wanatubeza sana, wanatukosea heshima. Yaani watangazaji na waandishi wa habari tunaonekana kama tumekuwa wadaku tu. Yaani tumepoteza uelekeo. Hebu turudishe heshima ya utangazaji na uandishi wa habari, na hasa kwenye kurely kwenye ethics ambazo zinatuguide. Kama story hauna uhakika, Please, usi yeah. Kwa nini uitoe? Let's take time. Hakuna ulegendari wowote kwenye ku break news ambayo inaenda ku damage zaidi badala ya kwenda kujenga. Let's take our time, tukiconfirm story tuipeleke kwenye news. Asante.